Karibu kwa taarifa kamili. Mbunge wa Nyali katika kaunti ya Mombasa, Hezron Awiti Bolo amejitokeza kujitetea baada ya kuhusishwa na kiwanda kilichochafua mazingira na kutoa sumu aina ya lead kwa lugha ya Kiingereza ambayo imedaiwa kuwaua wakazi wengi katika mtaa wa Owino Uhuru mjini Mombasa. Awiti amejitenga na kiwanda hicho akisema yeye alikuwa mmiliki tu wa bohari lililokodishwa kutoka kwake, lakini hakujua yaliyokuwa yakifanyika ndani ya bohari hilo. Hata hivyo, kama anavyoarifu John Juma, utetezi wa Awiti Bolo ulizingirwa na cheche za siasa na hata kulaumiana.
Mbunge wa Nyali Awiti Bolo aliandamana na wafuasi wake waliowasili kwa kila aina ya usafiri. Wengine waliwasili kwa mabasi ya kukodishwa, wakiwemo hata wazee wa kaya, lengo likiwa moja, kuhutubia wanahabari kuhusu kutajwa kwake katika makala maalum ya upekuzi Futari ya Sumu na Plague for Profit katika runinga ya KTN.
Sisi tuligutuka tu mashini imewekwa na inamwaga sumu.
Bolo anakiri kuwa yeye ni mmiliki wa bohari zilizotumiwa na kiwanda, ila hakujua shughuli zilizokuwa zikiendelea kwenye bohari hilo lililokuwa limekodishwa kama kiwanda.
If you build houses or premises, there are many. Surely, can you know the person rent your house to know what he's doing inside there? Can you know? You can't know.
The company has been there for the last 8 years. You are the owner of the godown. I put it to you that you knew about the lead thing. The people who came to seek for your godown to do their business had a clear picture. You had a clear picture that you knew that they are going to produce lead, which was very dangerous for the people of Owino Uhuru.
The national government, we have NEMA. We have inspector from county government. And we have several government agencies who are actually issue the licenses. What I know and I can remember, that they have to do regular stock taking. And they check whether somebody running a factory are meeting standard.
Anaongeza kuwa hata aliruhusu kiwanda kufungwa lalama zilipoanza kutokea miaka 3 iliyopita, asiweze kupokea hata kodi.
We know the owner, we know that factory maybe the investor came from somewhere in a country. And if it is damaged, I will work with the government to see those, the nation or national, those the people are living in that country. They have to compensate us. They have to pay our people.
Awiti anayetaka kuwania ugavana wa Mombasa katika uchaguzi mkuu ujao anadai kutajwa kwake kwenye makala ya KTN ni njama tu za kisiasa kuzima azma yake. Anataka uchunguzi ufanywe kuthibitisha ikiwa kweli waathiriwa walioonyeshwa ni wakazi wa Owino Uhuru.
Niliona watu wengine watoto wamekuwa parade eti wanatoka kwa Owino Uhuru. I'm not even sure those kids from Owino Uhuru.
Haya yanajiri wakati wakazi wa Owino Uhuru ambao kando na kupoteza jamaa na watoto wao kufuatia sumu ya lead wangali katika hatari ya maafa zaidi. Hoja ibuka inayoshangaza ni kwamba licha ya masaibu yanayokumba wakazi wa Owino Uhuru, swala hilo limegeuka kuwa paukwa pakawa za kisiasa badala ya suluhu kutafutwa. John Juma, KTN, Mombasa.
Katika taarifa nyingine, mtazamaji, shirika la mazingira NEMA limefunga ama limekifunga kiwanda kimoja katika eneo la viwandani hapa jijini Nairobi baada ya wenyeji wa maeneo ya Imara Daima kuteta kusumbuliwa na gesi inayotoka kiwandani humo. Kwa mujibu wa wenyeji, gesi hiyo imekuwa ikiwasababishia magonjwa mbali kuwa na kero kuu kwao na hata ambao nyumba zao zimepakana na kiwanda hicho.
Maafisa wa shirika la mazingira NEMA pamoja na wenyeji wa mtaa wa Imara Daima walifika katika kiwanda cha Powerex eneo la viwandani ili kutaka kujua iwapo kiwanda hicho kingali kinafanya kazi baada ya ilani kutolewa kwamba kifungwe kufuatia malalamishi ya wenyeji kuhusu harufu mbaya inayotoka kiwandani humo na inayotajwa kuwa sumu.
For months and months, there's absolutely no nothing, no smell, no nothing. But at times like this cold weather, or could be that's the reason. And it's always mostly it's like when it's a rainy season.
So the first time we received a complaint on this company from the industries, our inspectors went to the site, they did control audit, and at the time when they did that control audit, there were some improvement orders which were given.
Wasimamizi wa kiwanda hicho wanasema walipewa ilani siku ya Ijumaa iliyopita na tayari wameacha kufanya shughuli katika kiwanda hicho cha mafuta ya vyuma. Wenyeji wa mitaa iliyoko karibu na hapa walifika NEMA ili kutoa malalamishi yao kuhusu harufu ya gesi inayotoka viwandani na inayoathiri afya yao. Ni kampeni iliyotanda kwenye mitandao ya kijamii katika muda wiki kadhaa sasa, wakidai kuwa gesi hiyo imekuwa ikiathiri afya yao pakubwa.
And like last week, you could really, really smell it. So I'd developed a slight irritation and I'd tried to cough to clear my throat. By Friday morning, I had lost my voice and it was blowing into a serious cough. On Saturday, my chest was all flared up.
Ni harufu inayodaiwa kuchangia kwa baadhi ya watu kulazwa hospitalini.
4 and 5 and 6, it's strongest at that point, and you'd literally wake up choking.
Problems are also noticeable even on the vehicles. The paint is peeling off, and so after looking at the vehicles, we are even worried even more about then what could be happening within ourselves.
Mitaa eneo hili ilibuni kikundi maalum cha kupinga uchafuzi wa mazingira na kushinikiza NEMA kuchukua hatua dhidi ya viwanda vilivyo karibu nao. Huku shirika la mazingira likisema linachunguza viwanda hivyo vinavyosemekana kutoa gesi na waathiri wakazi. Wakazi wa maeneo haya wanataka suluhisho kupatikana kwa upesi ili wasiathirike zaidi. Agnes Penda, KTN Leo, katika eneo la viwandani.
Kwingineko, siku moja baada ya vurugu kutokea katika bunge la kaunti ya Kisumu ambapo kaimu spika Pamela Josi alipelekwa hospitali, chama cha ODM kimewatimua kiongozi wa walio wengi kwenye bunge hilo pamoja na naibu wake, huku Pamela akidokeza kuwa atawashtaki waliohusika na ghasia za hapo jana. Victor Ogale na taarifa zaidi.
Pamela Josi akiwa hospitalini baada ya vurugu za bunge la kaunti ya Kisumu hapo jana. Pamela alifikishwa hospitalini jana na ameapa kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliohusika katika vurugu za hapo jana.
I'm planning to report to the police, record a statement, and then I fill a P3 form. After that, I know he'll be arrested. Because even me, I want to know who told him to fight me.
Duru zimearifu KTN kuwa huenda ghasia zilizotokea hapo jana zilikuwa zimepangwa, kwani punde baada ya vurumai kutokea bunge hilo lilisitishwa na spika wa zamu. Tukio hilo aidha limewaacha wanawake wakiwa na maswali mengi, kwani kwa mujibu wa picha hizi mlinzi wa bunge hilo anaonekana akimsukuma Pamela, swala ambalo anaonelea halifai haswa kwa viongozi.
I know it is the governor who sponsors everything, every happening in the assembly, so he could not condemn his own people. So I say, I forgive him because he cannot condemn his own action. But it's bad.
Kufuatia tukio hilo, chama cha ODM kiliwatimua kiongozi wa aliye wengi kwenye bunge hilo Samuel Ong'o na naibu wake John Olum, huku wakidokeza kuwa jukumu la nidhamu bungeni ni la kinara na sio lao.
Everything happening here is being stage managed by a group who are also aligned in ODM. The other day you saw the deputy speaker actually breaking a door. That is vulgarity. And that is total disorder. That is a clear demonstration on somebody who cannot lead.
Hadi kufikia sasa swala la ni nani spika wa bunge ya kaunti ya Kisumu bado halijabainika.
Kwa sasa Mheshimiwa Pamela Josi atasalia katika hospitali hii kwa siku chache zijazo, huku kaunti nzima likisubiri wasia wa gavana Jack Ranguma ambaye hadi kufikia sasa hajatoa wasia wake kuhusu zogo hili. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko huko Narok imepanda na kufikia 13 jioni hii, huku watu 9 wakiwa hawajulikani waliko baada ya shughuli za uokozi kuiokoa miili hiyo kusimamishwa hii leo jioni. Kwa sasa shughuli hizo ambazo zinatarajiwa kuendelea hapo kesho zimesimamishwa kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Mashirika kama vile ya Msalaba Mwekundu pamoja na serikali tayari yamefika na yanaendelea kutoa shughuli za usaidizi. Watu 13 wamethibitishwa kupoteza maisha yao baada ya kusombwa na mafuriko ya jana mjini Narok. Hadi leo asubuhi wenyeji waliamkia kuendelea na shughuli za uokozi na kuitafuta miili zaidi katika mabaki ya uharibifu wa miundo misingi na hata katika kingo za mito. Kulingana na asasi zinazoendeleza shughuli za kuitafuta miili, mali ya thamani ya mamilioni ya pesa imeharibiwa kutokana na mafuriko hayo yaliyoletwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha.
The search and rescue mission is on. We have mobilized all our friends from outside the county. The county government is all around here working since last night. We have also called on our friends, the Kenya Red Cross Society, the National Youth Service, the national government represented by the county commissioner. We have mobilized all friends, and they are all here.
Tunasema pole kwa wale ambao wamepoteza maisha na wale ambao wamepoteza mali yao. Lakini pia tangu jana hatujaona national government wakikuja hapa, na ikifanyika visa zingine kwa kaunti zingine wanafika within an hour.
Hapo jana jioni, baadhi ya wenyeji walishindwa kufika majumbani mwao baada ya barabara kukosa kupitika sababu ya mafuriko hayo. Wenyeji walisalia kukodolea macho gharika hiyo na kukosa mbinu za kujisaidia. Ile dhana ya lawama pia haikukosekana hapa miongoni mwa viongozi wa kaunti ya Narok.
Kama wakaaji wa Narok County, wapi serikali ya juu? Kwa sababu hatuoni. Mumeona mtu yote amekuja hapa?
Put our differences aside. Let's not take advantage of the floods. These floods have been there for years, and people should not be blaming the county government for the floods. Let's try and come and unite together, assist the people of Narok County.
Baadhi ya magari yalionekana yakiolea na kusombwa na nguvu ya maji na kutiririshwa hadi katika mito ya karibu. Kulingana na viongozi katika kaunti ya Narok, wameitaka serikali kuu kulichukulia tatizo hilo sugu kwa umakini na kuleta suluhu ya kudumu.
Also ensure that this is also an issue of climate change that has been brought about by destruction of forests and all that. We are happy with what they are doing, but we are saying let them finalize. Let them compensate people in the forest and let them vacate. But also, one thing we must know is this: as Narok people, planning of the town was also badly done.
The issue of perennial flooding, as you have seen happening in other parts of country like Budalangi and other parts of the country, is really more of a national function. So we are supposed to work with the two levels of government to see to it that this problem is finished once and for all.
Gavana Tunai amewataka wafanyi biashara wote wanaoendelea na shughuli zao katika mkondo wa mafuriko kuondoka mara moja kwa hofu ya kutiririka kwa mafuriko zaidi. Viongozi hao wameitaka serikali kuu kufikisha rasilimali zao sehemu hii iliyoathirika na kuendeleza shughuli za uokozi zaidi. Na mtazamaji, serikali kuu tunaarifiwa kwamba iliweza kufika jioni hii na tayari shughuli hizo zinatarajiwa kuendelea tena hapo kesho ili kuweza kuokoa kile ambacho kilichosazwa. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo. Napumua kidogo, nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi, alafu bila kusahau taarifa za michezo. Usiende mbali.
Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mbinja. Mbinja ni sauti inayotolewa kwa kubana mdomo na kuacha mwanya mdogo ambapo sauti hiyo hutokea. Mfano katika sentensi: alianza kwa kupiga mbinja, mwisho alijikuta akiimba.
Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za KTN leo. Mwaka 2008 Itakumbukwa serikali pale ilipoanza mpango wa kutoa pesa kwa wahanga wa baa la njaa katika kaunti za Turkana, Marsabit, Wajir pamoja na Mandera. Mpango huu ukawekwa katika makundi mawili. Je, miaka 7 baadaye mpango huu ambao unatekelezwa kwa ushirikiano na shirika la kukabiliana na ukame nchini, yani Hunger Safety Network, umefikia wapi na ipo afueni kwa wanaopokea fedha hizo? Mwanahabari Francis Mtalaki amerejea kutoka kaunti ya Narok ya Turkana kumradhi, ambapo takriban familia 40,000 wamekuwa wakipokea fedha hizo, na hii hapa taarifa yake.
Wakongwe kwa vijana utawapata kwenye vituo hivi wakisubiri kupokea mgao wa fedha zilizotengwa na serikali kwa minajili ya kuwasaidia wenyeji wa kaunti ya Turkana ambao kwa miaka mingi wameathirika kutokana na baa la njaa, hasa nyakati za kiangazi. Wao hupokea fedha hizi kwa njia mbili tofauti, shilingi 4,900 kwa wahanga baa la njaa kila baada ya miezi miwili na shilingi 2,450 kila mwezi panapokuwa na kiangazi au dharura, yani emergency cash transfer. Jumla ya familia 39,918 hupokea fedha hizi. Je, miaka 7 tangu mpango huu kuanzishwa, umepata faida yoyote kuhusiana na fedha hizo?
Ukitembea kwenye vijiji unaona mtu hakukuwa na chochote, lakini sasa ameweza kuanzisha kibanda, ako na kaduka yake kidogo, anauza kidogo, na akipata anaweza peleka mtoto shule, anaweza enda hospitali, anaweza jikimu kimaisha.
Darubini yetu ilitufikisha katika kijiji cha Nyamada, kaunti ya Turkana, ambapo tulikutana na mama huyu akiwa na mmoja wa maajenti wanaofanikisha mradi huu, na baada ya dakika 2 hivi anapokea fedha zake. Christine Asekon ni mmoja wa wale ambao wamekuwa wakipokea fedha hizo tangu mumeo kuaga dunia.
Ingawaje tunapata baada ya mwezi, lakini hii pesa inanisaidia. Hata saa hii mbuzi nimepata hata mbili, iko saa hii hata kwa nyumba.
Nikanunua hii mahindi ya gorogoro, chumvi, mafuta. Sasa nikakuja tu naye mpaka nyumbani.
Katika kijiji cha Kataboy tunakutana na Christina Aaron akiwa anawatayarishia wateja wake vyakula, biashara aliyoanzisha baada ya nyanyake kumpa shilingi 1,000 alizokuwa akipokea kupitia mpango huu.
Nikaanza mandazi, nini chai, alafu nianza tena mambo ya nini samaki, mpaka saa hii iko na hata ugali, napiga hata githeri saa hii.
Ni chemsha bongo iliyochipuza mwaka 2010 na miaka 5 baadaye Christine anajivunia mahala hapa pa kuuzia chakula, chakula ambacho yeye kila mteja anapofika ni tabasamu ya kulisukuma gurudumu la maisha.
Nikipata hizo faida siwezi weka yote, nitatoa ile nini faida ingine nasomesha watoto, alafu ingine natumia kupigia, alafu ingine nakula.
Katika kijiji cha Katiko tunamkuta Kiok Lori Kieng akipokea fedha. Alitembea umbali wa kilomita 25, safari ambayo imemchukua muda wa saa 3.
Shida ya huyu nini, kidole haikubali.
Kutokana na kazi yake ya kuvua samaki, alama zake za vidole zimeharibiwa, hivyo kumpa changamoto ya kujitambulisha ili kupokea fedha hizi.
Mimi nitachukua nini ID namba yake nipeleke huko kwa bank, alafu watanipatia pesa yake, alafu nimletee.
Kati ya wakazi 121,300 wanaohitaji msaada, familia 34,206 hazina vitambulisho, huku 10,964 zaidi wakiwa na vitambulisho vya zamani na wengine majina yao hayafanani au anayepaswa kupokea msaada alifariki.
Changamoto ziko nyingi. Turkana ni kubwa, barabara ni mbaya, sehemu zote haina mtandao. Kuna mambo ya insecurity na pia kuna mambo ya vipande.
Ni kutokana na utovu wa usalama ambapo ilikuwa vigumu kwetu kupenya hadi maeneo ya Kapedo, Loyapat, Todonyang na Kipish ambako familia nyingi zinaathirika, kwani hawawezi kufikishiwa msaada kutokana na sababu za kiusalama.
Tangu yale mambo yatendeke kule, na kila mara tunajaribu kwenda, kuna changamoto inatokea. Na sasa tulikuwa tumepanga kwenda, mvua imenyesha, na mvua ikinyesha ndio sasa usalama pia tena inakuwa inaribika zaidi.
Familia nyingi pia huvamiwa na wahalifu na kupokonywa fedha zao pindi tu wanapozipokea.
Happen hivyo kwanza, ukielekea maeneo za California ukiwa na hizo pesa, unajua hiyo it depends with the idle youths. Kuna wale idle youths wanajificha pale vijijini kule ndani.
Changamoto sasa ni kwa serikali kuhakikisha kuwa wahanga wote wa baa la njaa wamepokea msaada na vile vile kutafuta suluhu ya kudumu ili kuwaruhusu wenyeji wa maeneo kame dhidi ya makali ya njaa. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye taarifa za michezo. John Baraza alihakikishia klabu ya Sofapaka wametoka mjini Machakos angalau na alama moja baada ya bao lake kusawazisha Batoto Bamungu dhidi ya wanabenki ya KCB. Wanabenki hao walitoa uongozi mapema katika mchuano huo. KCB walifunga bao lao dakika ya 15 ya kipindi cha kwanza ya mchuano huo uliosakatwa katika uwanja wa kaunti ya Machakos. Na huku dalili zote zikionyesha wanabenki hao huenda wangetoka Machakos na alama tatu kibindoni, John Baraza alikatiza azma hiyo huku zikiwa zimesalia sekunde za kuhesabu tu. Timu ya Kenya itakayoshiriki mashindano ya dunia ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahama imeondoka nchini tayari kwa mashindano hayo ambayo yatang'oa nanga siku ya Jumamosi. Wanariadha walifanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja wa Kasarani mapema hii leo.
Mkufunzi wa timu ya taifa itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya dunia ya mbio za kupokezana vijiti nchini Bahamas, Sami Rono, amesisitiza kuwa kujiondoa kwa bingwa wa dunia wa mbio za mita 1500 Asbel Kiprop hakutaathiri vyovyote matokeo ya timu ya Kenya.
Had 5 athletes in the event. So when one goes out, the other can. Example, Asbel was in 800. That's not his specialty. So we had Pegasus Rotich was there last time, he was running the 800, so he takes over.
Kiprop alikuwa miongoni mwa timu iliyovunja rekodi ya dunia ya mbio za mita 1500 kupokezana vijiti kati ya wanariadha wanne mwaka uliopita. Timu ya Kenya iliondoka nchini saa 10 jioni kuelekea nchini Bahamas, huku mkufunzi wa mbio fupi nchini Stephen Mwaniki akiwa na matumaini kuwa timu ya Kenya itatamba.
Important thing is to be in the finals. According to IF, is that the top 8 teams will go to China, and that is our major thing that we want to do here. So I'm trying to make sure that all the athletes are running. We are synchronizing the run.
Kwa upande wa wanariadha, mazoezi waliopata kambini kwa kipindi cha mwezi mmoja ni muda mwafaka kukabiliana na upinzani mkali.
Ile kupanga tu hiyo relay ni jukumu ya kocha. Sasa achukue wakati wake mzuri, apange hiyo relay vile mwenye ataanza na mwenye atamaliza huko. Pia akompare na countries wengine, nani ataanza, nani atamaliza.
Mashindano ya dunia ya kupokezana vijiti yatafanyika siku ya Jumamosi na Jumapili jijini Nassau, Bahamas.
Kwingineko mtazamaji, timu ya Kenya ya mpira wa voliboli upande wa wanaume inanuia kushinda mechi za kufuzu mashindano ya Africa yatakayofanyika wikendi hii jijini Kigali nchini Rwanda. Timu hiyo ambayo imekuwa ikinoa makali yake kwenye ukumbi wa Nyayo hapa jijini Nairobi itakuwa na kibarua kigumu kujikatia tiketi ya mashindano hayo itakapochuana na Burundi, Uganda na hata wenyeji Rwanda. Licha ya kukumbwa na changamoto, kocha mkuu Geoffrey Omondi ana imani kwamba timu hiyo ambayo pia imewajumuisha chipukizi itaandikisha matokeo mazuri jijini Kigali. Timu hiyo itaondoka nchini siku ya Ijumaa kabla ya kuchuana na Uganda siku ya Jumamosi.
One at the farthest end is Mr. Idakwa from the event, including payment of the air ticket.
Seta. Peter Kibata, Kenya Prison.
Naambia Wakenya watarajie ushindi. Najua kuna ile uoga Rwanda imetupiga mara mbili, lakini mi nataka kuhakikishia raundi ni tofauti, tutawapiga na tutaqualify.
Ni vizuri. We have tried to rectify where we lost the last time. So this round we are trying hard.
Haya, kila la heri kwa timu hiyo. Mtazamaji, hapa ndio tumefikisha taarifa za KTN leo. Kumbuka kutazama taarifa za mbio ya KTN dakika 30 ya habari kutoka mashinani, yani kaunti mbalimbali, kesho kuanzia saa 10 hadi saa 10:30. Mimi naitwa Ali Manzu, asante kwa kutazama. Kwa heri.